Leo tulikuwa na ziara ya kutembelea ujenzi unaoendelea hapa katika eneo la Kikuletwa, ikiwa ni moja ya campus ya chuo cha ufundi Arusha, Arusha Technical College. Ni campus ambayo itakuwa maarufu au kwa ajili ya ubobezi wa nishati jadidifu. Kama mnavyojua, upo uharibifu mkubwa sana wa mazingira unaotokana na ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Sasa hii campus ikikamilika, itasaidia kutoa wataalamu ambao watatusaidia katika kuboresha, kupunguza matumizi ya mkaa na kuni kwa kuleta nishati ambayo itakuwa ni rafiki ya mazingira. Kwa hiyo ujenzi unaendelea vizuri na nimeambiwa mpaka mwezi wa 11 majengo yote yatakuwa yamekamilika na masomo yataanza rasmi. Masomo yanaendelea lakini kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo ikikamilika masomo yataanza rasmi. Kwa hiyo nawapongeza chuo cha ufundi Arusha kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa usimamizi, na wapongeza wakandarasi na kuna wakandarasi wazawa wawili wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndo spirit ambayo tunataka tufike kipindi tuwe na wakandarasi wazawa wengi ili kusudi pesa iweze kuzunguka, mzunguko wa pesa, pesa ibaki nchini na tuajiri vijana wa Kitanzania ambao watasaidia katika kuinua uchumi wa Tanzania. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tutaendelea kutoa support kwa vyuo vya ndani ili kusudi viweze kujitegemea na viweze kucompete kimataifa. Tunategemea baada ya muda mfupi Tanzania tutakuwa na wataalamu wa kujitosheleza katika nyanja mbalimbali, mojawapo ikiwa ni katika mambo ya nishati, hasa nishati jadidifu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.